Mimi kwa jina naitwa Sabira Mohamed Ayoub. Ninaishi maeneo ya Mnazi Mmoja, Nkurumah na Nyerere, na miaka 57.
Na labda una watoto wangapi labda ukiachana huyu ambaye?
Mimi nimezaa watoto wawili tu, wa kike wa kwanza na wa pili wa kiume.
Sawa sawa. Nataka utueleze kwa ufupi, kwa nini ulichukua hatua ya kumfungulia kesi mtoto wako wa kumzaa? Pengine unaweza ukatuambia majina yake pia na umri wake, na kwa nini ukaamua kuchukua hatua ya kumfungulia mashtaka, kwa sababu wazazi wanakuwa na mapenzi makubwa sana kwa watoto wao. Wewe ilikuwaje mpaka ukalazimika kuweka mapenzi kando na kumchukulia hatua za kisheria mtoto wako?
Sawa. Mtoto wangu ninampenda sana, sio kwamba simpendi, lakini vitendo vyake ndio vinanikera. Na si mara ya kwanza kumpiga huyu mtoto. Huyu mtoto alilelewa na mama yake wakati tokea mchanga. Mama aliondoka na watoto wote wawili alipogombana na yeye, na baadaye akamrudisha mmoja akaniachia mimi nikamlea kuanzia ana mwaka. Na huyu alilelewa na mama yake kuanzia mchanga. Baada ya miaka 4 aliposhindwa ndo akamwachia baba yake amlee huyu mtoto. Lakini tokea alipomwachia mwaka 2019, huyu mtoto alikaa na baba yake mpaka mwaka 2020. Lakini huyu baba hakumsomesha huyu mtoto mwaka mzima. Mwaka 2020 ndo akamuingiza shule. Baada ya kumuingiza shule, ikawa huyu mtoto tokea yuko kwake anapigwa tu, anapigwa tu, anapigwa tu, mara anampiga na mwiko, mara anamchoma moto na sigara, mara anamchoma moto kwenye miguu. Picha hizi hapa. Huyu mtoto ameteseka sana muda wa mwaka mzima, akawa anavumilia mpaka wake zake wakawa wananiambia, mama, huyu mtoto mchukue kwako, la sivyo sisi atakuja tuingiza kwenye ushahidi. Ndo mimi sasa nikatafuta njia ya kumchukua huyu mtoto. Baada ya mimi kufuatilia kesi ikapelekwa mahakama ya Kinyerezi. Kwa hiyo ikabidi mimi nifuatilie hii kesi. Nikawa bado mimi naulizia vipi kesi yangu, vipi kesi yangu, naambiwa bado, naambiwa bado. Kumbe kesi ilishapelekwa mwezi wa 11, sikujua tarehe ni ipi. Lakini ikiwa mimi siambiwi kwamba kesi imepelekwa mahakamani. Ikatajwa mara kwanza, mimi sikuwepo. Na pia ile charge sheet ilikuwa imebadilishwa. Mimi nilitoa anwani yangu wazi kwenye statement yangu kwamba ninaishi Nkurumah na Nyerere. Lakini kwenye kusomewa shtaka aliulizwa kwamba wewe ulimpiga mtoto maeneo ya Msimbazi. Umeona? Kwa hiyo mimi sikujua kilichoendelea. Lau ningekuwepo siku ya kwanza ningelalamika siku hiyo hiyo kwamba hili alivyosomewa shtaka sivyo. Uamuzi ulivyotoka kwamba kesi haikuthibitika, ushahidi haukuwa wa kuridhisha. Uamuzi ulitoka mwezi wa 9 tarehe 9 mwaka 2021. Mimi nilijisikia huzuni sana kwa sababu mimi ni mzazi wa huyu mtoto na siwezi kuzua uongo kwa ajili ya mtoto wangu mwenyewe. Nimemzaa kwa uchungu, lakini vitendo vyake haviniridhishi. Lakini nilifanywa muongo,
Na mahakama imeonyesha kwamba hakuna ushahidi wa
hakuna ushahidi wa kutosha, wakati dokta amesema kabisa kwamba mtoto amepigwa. Dada wa dawati alisema pia, la jinsia na watoto wa Central, alikuja akatoa ushahidi wake na amesema kabisa mtoto alikuwa ana jeraha kwenye kichwa na pia kuna sehemu ambayo hakumbuki, lakini alikuwa ana alama ya kuchomwa na moto.
Dawati la jinsia na watoto, polisi. Yeah. Sawa sawa.
Halafu pia mpelelezi angalau alisema kwamba jeraha lilifutika, Lakini lilikuwepo, na akasema kwamba jeraha lilifutika, lakini alisema kwamba lilikuwepo jeraha. Na nne, statement ya mtoto ipo kwamba alipigwa na baba yake na mkanda na akabamizwa na ukuta. Na maelezo ya PF3 na statement ya mtoto na maelezo ya kwangu yalilingana.
Na labda nataka kufahamu kutoka kwako, ni nini kilikupa imani kwamba unaweza ukashinda kwenye kesi hii dhidi ya mtoto wako?
Imani niliipata kutoka kwa dokta kwanza, pili kwa huyu dada wa dawati, tatu kwenye statement ya mtoto, na nne mimi mwenyewe nilivyoshuhudia. Nilikuwa nina imani kabisa kwamba hii kesi mimi nitaishinda.
Nataka kukuuliza kuhusiana na ushirikiano ambao uliupata kutoka kwa taasisi za umma ambazo zina jukumu la kusimamia masuala ya haki au ustawi wa watoto, hususan taasisi ya ustawi wa jamii. Labda uligusia kule mwanzo kwamba ulikwenda ustawi wa jamii kwa ajili ya kuripoti kupigwa kwa mjukuu wako na mtoto wako. Labda unatathmini vipi msaada ambao uliupata kutoka kwa ofisi ya ustawi wa jamii katika juhudi zako za kuwaokoa wajukuu zako kutoka kwenye haya mateso ambayo umesema amekuwa akiyapata?
Sawa. Kusema ukweli, mimi sikupata msaada wowote, na kigezo cha hicho niligeuziwa kibao kabisa. Ukweli ulikuwepo, mimi nilienda na maneno kwamba mtoto amepigwa, na wao wamefanya uchunguzi, wameenda shuleni kwa mtoto, wamefuata hapa kwenye makazi yangu, wamewahoji majirani na walipata uhakika kwamba kweli mtoto alifanyiwa ukatili, lakini wao badala ya kuwa na mimi walisimama na mtoto wangu na wakawa wanamtetea mtoto wangu, wakati ukweli wote upo shuleni, kwenye shule ya Memon Nursery School, kuanzia kwa principal mpaka ofisini mpaka mwalimu wake wa darasa ambaye aliongea na hawa maofisa.
Kwa hiyo wewe ulitegemea kwamba baada ya mahakama, kwa mfano kama mahakama ingeamua kwa kukupendelea, maana yake ni kwamba kile ambacho kilipaswa kufuatwa ni yeye mtoto wako kupokonywa hawa watoto.
Hilo la watoto sidhani kama linahusika kwenye kesi hiyo. Hilo la watoto ni kesi nyingine tofauti ya madai ambayo nilifungua, lakini pia sikutendewa haki, kwa sababu nilifungua kesi
Ulifungua kesi kwa ajili ya
ya custody ya watoto ambayo niliomba custody ya watoto wawili.
okay.
Wakati nilivyokuwa nikizungushwa na kesi hii, ilikuwa kabla haijaenda mahakamani. Kwenye mihangaiko hangaiko yangu nilifika WILAC. WILAC ndo wakanisaidia kufungua hii kesi.
Ya madai.
Kwa hiyo ya madai, wakaniambia kwamba tufungue kesi ya madai ndo tunaweza tukawapata hawa watoto. Kwa hiyo mimi nikakubaliana nao, nikafungua kesi ya madai. Hiyo kesi ya madai ilikuwa inatajwa, lakini huyo mama mtu alikuwa hapatikani, mama wa watoto hawa, mzazi. Kwa hiyo ikabidi nimtie mpaka kwenye gazeti la Mwananchi na nikatuma kopi kwa mamake mdogo, lakini pia huyu mama hakutokea. Na baada ya muda ikawa sasa nikaambiwa kwamba kesi inachujwa, mtoto mmoja atasikilizwa, mmoja hatosikilizwa. Huyu ambaye kesi yake iko Kinyerezi haijathibitika, hatuwezi kuiendesha. Kwa hiyo tumsikilize huyu ambaye yuko hapa. Kwa hiyo ikabidi mimi nikubaliane na hayo.
La sivyo hakimu alikuwa anaitupilia mbali hii kesi, na mimi nilitaka nimuokoe huyu mtoto mikononi mwa baba huyu katili. Kwa hiyo nikakubali, lakini hakimu pia hakutaka kuisikiliza ile story iliyomo kwenye petition. Alitukatisha tu mimi na wakili wangu kwamba tumpe tu ukweli kwamba huyu mtoto amefanyiwa ukatili wa vipi.
Kwa kesi yako ya madai saizi imefikiaje? Umeipoteza maana yake na umeshindwa.
Nimeshindwa pia.
Na nataka tu kufahamu kwamba wewe ulifungua kesi ya madai ili upate hifadhi ya watoto kwa sababu baba yao ana
Ni wahifadhi wale watoto. Baba ni katili, mama alimtelekeza mtoto baada ya miaka 4 huyo alokuwa akikaa naye.
sawa sawa. Labda uhusiano wako sasa na mtoto wako saizi ukoje? Una utathmini vipi? Bado mnaishi kama baba na kama mtoto na mama au ni kama mahasimu?
Sasa hivi ni kama mahasimu, kwa sababu baada ya mimi kumshtaki yeye alivunja mawasiliano na mimi kabisa, na alikuwa anapigania kwamba mimi nipewe watoto wangu, mimi sina uhusiano na huyu mamangu, huyu sio mamangu
Sawa sawa. Kama mama ambaye umeamua kumshtaki mtoto wako wa kumzaa kwa kuwalinda wajukuu zako, na ambaye umekutana na matukio hayo uliokutana nayo, kwanza kushindwa, lakini pia kuvunjika kwa uhusiano wako wewe na mtoto wako wa damu, unadhani unaweza ukawashauri wazazi kama wewe ambao watoto wao wanawanyanyasa watoto wao wachukue hatua ambazo wewe umezichukua?
zangu. Ndio ningependa kuwaambia wazazi wenzangu wasirudi nyuma kuwatetea wajukuu zao, kwa sababu hawa vijana wa siku hizi wanajali maslahi yao na wanajali maisha yao zaidi kuliko watoto. Hawa ni watoto malaika wa Mungu, hawajui kuzungumza, wanategemea sisi tuwapiganie na tuwasimamie kama mimi nilivyowasimamia hawa kwa ajili ya kuwaokoa kwa baba huyu katili na kwa mama ambaye aliwatelekeza.
Na baada ya kesi yako ya jinai mahakama ya Kinyerezi na kesi yako ya madai mahakama gani?
Juvenile Court.
Kesi ya mahakama ya watoto kushindwa. Sasa umepanga kuchukua hatua gani?
Hizo hatua za mbele ninafikiria nikate rufaa dhidi ya huyu mtoto wangu kwenye kesi ya Kinyerezi, kesi ya jinai.
Hii kesi ya jinai. Utakuwa utakata rufaa.
Nitakata rufaa.
Sasa.
Na pia ninaiomba serikali inisaidie kwa sababu huyu mtoto mimi ni mama yake mzazi na ninaelewa tabia zake na ushahidi kikamilifu ninao kwamba huyu mtoto vitendo vyake si sawa.
Labda kwa kumalizia mazungumzo yetu, Bi Sabira, na mambo yote haya ambayo umeyapitia, unadhani huu mchakato wako wote wa kupigania hifadhi ya wajukuu zako, juhudi zako za kuhakikisha kwamba wanaondoshwa au wanaondoka kwenye himaya ya mzazi ambaye wewe unadai anawanyanyasa, ni umekufunza mafunzo gani makubwa? Ni mafunzo gani ambayo umeyapata kutoka kwenye juhudi zako zote hizi, kutoka kwenye mchakato wote huu wa kupigania hifadhi ya wajukuu zako? Unadhani umejifunza nini haswa?
Nimejifunza kwamba haki inapatikana kwa tabu sana, na ukweli ni kwamba mtu kama unaishi kama vile na wajukuu, unakata tamaa kabisa kwamba ukisema utakuja kunyang'anywa wajukuu ambao wamekuzoea tokea utotoni. Ni kitu ambacho kimenikuta mimi. Na pia Nimejifunza kwamba watoto ni malaika wa Mungu, hawawezi kusema chochote. Wanapopelekwa inabidi wakubali tu, hata kama wanaonewa, hata kama wananyanyaswa. Kwa hiyo majukumu ni yetu sisi, tuwasimamie.
Na wito wako kwa mamlaka zinazohusika ni upi? Labda unatoa wito gani? Umezungumzia ustawi wa jamii, umezungumzia mahakama, umezungumzia polisi, umezungumzia wizara, umezungumzia mahakama. Unadhani unatoa wito gani kwa mamlaka hizi linapokuja suala zima la kutetea haki za watoto?
Mimi ningependa kutoa wito kwa wahusika, haswa wadau wa watoto, wasipuuze maneno ya wazazi dhidi ya watoto wao, kwa sababu mzazi ndo anayejua tabia ya mwanawe, na pia mzazi hawezi akafanya maovu kwa ajili ya mtoto wake mwenyewe. Kwa hiyo wachukulie uzito wa maneno ya wazazi na wawatetee watoto ambao hawawezi kuongea, hawawezi kujitetea, wanabakia kudhulumiwa.
Bi Sabira, mimi nakushukuru sana kwa muda wako na nakupongeza kwa juhudi ambazo umezichukua na nakutakia kila la heri katika mapambano yako haya ya kuhakikisha kwamba wajukuu zako hawa wanapata malezi yanayostahiki kama watoto.
Nashukuru sana.